Meli TV Updates.
Sasa nimekuja kukagua utekelezaji wa kazi za kurekebisha moja kati ya wateja kama nilivyozungumza, ambao tunawategemea kwa wingi sana mizigo na abiria kwa kweli.
Huyo ni Mhandisi Atashasta Nditiye, naibu waziri wa uchukuzi na mawasiliano, katika ziara yake mkoani Kagera kuhakiki mazingira, maandalizi ya ujio wa meli ya New Victoria hapa kazi tu. Mapema katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kagera, Brigadia Jenerali Marco Gaguti, Mheshimiwa Waziri alielezea lengo lake la ziara ambayo aliambatana na timu ya watendaji waandamizi kutoka taasisi husika kama mamlaka ya bandari, kampuni ya huduma za meli na wataalamu wengine kulingana na lengo la ziara.
Sasa nimekuja kukagua utekelezaji wa kazi za kurekebisha daraja hilo, kwa sababu moja kati ya wateja kama nilivyozungumza ambao tunawategemea kwa wingi sana mizigo na abiria kwa kweli ni wa mkoa wako wa Kagera, ambako kuna bandari mbili kubwa, nafikiri kuna Kemondo alafu kuna ile bandari nyingine ya Bukoba. Nimekuja kukagua nione utekelezaji wa marekebisho ya daraja letu. Ndio maana nimekuja na contract yote nzima ili tuone kama kuna mapungufu tuweze kujipanga kuyarekebisha mapema sana. Hatutegemei mwezi uishe kabla hatujazindua hizo safari. Lakini kwa ujumla wake, hata hivyo ni hii corona ambayo imetusumbua. Tungekuwa tumekwisha anza kufikiria kuzindua hata mwezi huu ili wananchi waanze kupata huduma za abiria. Lakini nimeona nije nikutaarifu hilo. Ninajua kuna uwezekano kuna changamoto nyingine zinazohusika na mambo ya bandari. Nikisikiliza kutoka kwako, tukawa kama timu moja, mkoa, mamlaka na wizara, kwenda kutatua changamoto itakao kuwepo, itakuwa ni jambo jema sana.
Lakini nini mipango ya Wanakagera kuelekea kurejea kwa huduma za usafiri kwa njia ya maji?
Kwa maana ya kuangalia tayari, mimi pia nimepata fursa ya kupita kuangalia baadhi ya maeneo kuona utayari wa ujio wa meli hii na jinsi gani kutoa huduma bora zaidi kwa wananchi wetu. Yapo mambo ya kuridhisha. Ukienda hapa Bukoba, bandari ya Bukoba, jengo lile limefanyiwa ukarabati na inaridhisha kwa muonekano. Na tuliongea pale na watendaji waliokuwepo, tukatoa changamoto niliyoiona kwa kipindi kile ilikuwa ni changamoto ya idadi ya viti. Kwa kuna viti takriban 60 kwenye jengo. Tukawa nimeshawaambia kabisa mtarajie usafiri wa ngapi? Kwa hiyo kusema usafiri 400. Kwa usafiri 400 mpaka 500 kwa viti vilivyoko pale viti 60, nafikiri kuna haja ya kuchukulia hatua. Na idadi ya vyoo, inawezekana jengo ni lile la zamani, lakini kwa sababu tulikuwa tunategemea hii ni New MV Victoria, ilikuwepo MV Victoria, sasa inakuja New MV Victoria ambayo imeboreshwa zaidi. Kwa hiyo tutegemea hata mazingira yale basi tusirudishe katika mazingira yaliyokuwepo zamani, na sisi tujiongeze, tutoe mazingira bora zaidi ya ndani na uwekezaji ambao uko katika meli. Kwa idadi ya vyumba vya vyoo pale ni vile vile, kama sisi pale kuna vyumba viwili na kule nje viwili. Kwa hiyo niambia nafikiri ipo haja kuweka mazingira bora zaidi. Lakini kubwa zaidi nilikuwa nalifikiria, hii ni kama wazo tu kwamba majengo yale ya zamani yapo, lakini picha kubwa zaidi ya usafiri katika kanda hii nafikiri tuifikirie kwa ukubwa wake. Kwa hivyo inakuja meli nyingine kubwa labda mwisho wa mwaka huu au mwanzo wa mwaka, ni meli ya MV Mwanza. Kwa hiyo hata capacity sasa tusitegemee capacity ile tulikuwa nayo miaka 20 30 iliyopita. Sababu majengo haya tunayoongelea haya ambayo hajafanywa marekebisho yale ya zamani ya miaka 30 iliyopita. Kwa hiyo sasa kuanza uwekezaji maeneo ya majengo yale ya abiria, majengo ya mizigo, labda nafasi za kisasa. Kwa hiyo nikasema labda hili pia ni muhimu tulishare, tuone jinsi gani tunaanza kufikiria uelekeo wetu wa fikra uendane na uwekezaji huu ambao unaendelea. Kwa hiyo kwa ujumla, Mheshimiwa Waziri, ya msingi makubwa.
Meli hii inarejea ikiwa mpya. Eric Benedict Hamis ni afisa mtendaji mkuu kampuni ya huduma za meli ambayo ndiyo yenye dhamana ya kusimamia na kuziendesha meli zote za serikali katika maziwa yote makuu.
Ile meli utakuiona ni meli mpya kabisa. Ndio maana hatujafanya makosa kuita New Victoria hapa kazi tu, sababu ni kama tumejenga meli nyingine. Na kawaida hata unapoona hizo hoteli za zamani zikikarabatiwa zikajengwa, watu wanazipa majina mapya. Sasa sisi tuliona ile meli kwa fedha iliyoingia bilioni 22.7 Pesa ya Tanzania, na vionjo ambavyo vimewekwa kwenye vile meli ni meli mpya, injini zimewekwa zote mbili mpya, generator zote tatu mpya, lakini hata zile vifaa vya uongozaji meli, navigation equipment, ni za kisasa, computerized na ni vipya ambavyo lazima hata watu wetu waende training. Ni kweli meli imekamilika kwa asilimia 98, imebaki vitu vidogo vidogo, lakini kikubwa ambacho kimebaki ambacho kinachelewesha ni commissioning, kwamba wataalamu wanatakiwa waje kutoka Korea kwa ajili ya kuijaribu kufanya trial, sea trial kuja huku bila kubeba abiria na kujaribu engine na zile generator, kila kitu kwa sasa kuzipa load na kwenda mwendo ambao unatakiwa kwa zile nautical mileage ambazo zipo. Kwa hiyo hilo ndio zoezi ambalo tunangoja, na serikali imetimiza ahadi yake ya kufanyia ukarabati mkubwa meli ya Victoria na kwamba iko tayari, tukimalizia tu hizo taratibu nyingine.
Sehemu zilizotembelewa na kukaguliwa ni pamoja na jengo la kupumzikia abiria katika bandari ya Bukoba, ambapo jengo hilo linaonekana kukamilika na kuwa la kisasa zaidi, huku mapungufu machache yaliyoonekana yakitolewa maelekezo na naibu waziri na kupewa muda maalum wa kurekebishwa kabla ya kuanza kwa shughuli za usafirishaji. Sehemu nyingine ni katika bandari ya Kemondo, ambapo pia pamoja na ukaguzi wa jengo la abiria, lakini pia eneo la kupakilia mizigo lililoboreshwa.
Tunapoongea tuko kwenye bandari ya Kemondo. Kumbuke kwamba kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi wakati tunajinadi mwaka 2015, Mheshimiwa Rais aliwaahidi Watanzania wanaoishi mikoa ya kanda ya Ziwa kwamba atatengeneza meli. Sasa hivi tunapoongea kuna meli mbili zimekwisha karabatiwa kwa asilimia 98. Yaani kwa ujumla ni kama zimeshakuwa tayari. Kuna meli ya MV Victoria yenye uwezo wa kubeba abiria 1200 na tani 200 za mizigo, imeshakuwa tayari kwa asilimia 98, lakini kuna MV Butiama pia nayo imeshakuwa tayari kwa asilimia 98. Tumesubiri tu, yani tunasubiri sasa kukabidhiwa na watu tuliowapa kazi ya kutengeneza ambao ni wa Korea, na hawajatukabidhi kwa sababu kuna masuala ya ugonjwa huu ambao umelipuka, ugonjwa wa COVID. Nashukuru na waandishi kama ninavyoona wengi mmevaa barakoa, lakini nitaka tu kuambia kwamba ujio wa hizi meli kwa ajili ya wananchi wa kanda ya Ziwa utatakiwa uende sambamba na uboreshaji wa bandari zetu. Na moja kati ya wateja wakubwa sana watakaotumia hiyo meli ya MV Victoria ni wananchi wa mkoa wa Kagera. Nimekuja kutembelea hapo kujionea hali ilivyo kwenye bandari zetu, na kwa kweli nimekuta kuna maendeleo makubwa sana. Nimepita pale bandari ya Bukoba, nimekuta ukarabati mkubwa sana umekwishafanyika. Ninyi wenyewe mliona kwamba ile bandari ni yatoka mwaka 1945, lakini ukarabati uliofanyika ni kama bandari hiyo imejengwa mwaka jana. Ni ukarabati mzuri wa kiwango cha juu. Kilichobakia ni vifaa vya utendaji tu, pata kwa mfano viti na kadhalika na kadhalika. Na viti kwa mfano nimeongea na watu wangu wa bandari, wameniahidi kwamba itakapofika siku ya Ijumaa watakuwa wamekwisha pata viti vya kutosha abiria 300 ambao watakuwa wanatumia ile bandari ya Bukoba. Lakini pia nimekuja hapa Kemondo, ukarabati unaendelea. Kuna changamoto ndogo ndogo ambazo tumejionea wenyewe. Ndio maana nikapenda niongozane na ninyi. Tumejionea wenyewe ukarabati unaendelea na unaendelea kwa kasi nzuri sana. Kuna vitu vidogo vidogo vilivyobakia, tumekubaliana ndani ya TPA kwamba ni lazima wavirekebishe ndani ya wiki mbili, na wameniahidi ndani ya wiki mbili watarekebisha.
Kwa ujumla tumepokea maelekezo yote ambayo naibu waziri ametupa, na kwa ujumla utayari wa bandari kupokea meli ni wa hali ya juu, na tunatarajia kurekebisha marekebisho yote ambayo naibu waziri ametuagiza ili kuweka huduma ya kupokea abiria na mizigo katika hali ambayo inastahili.
Naitwa Eric Benedict Hamisi, ni afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya huduma za meli, yani Marine Services Company Limited. Kwa kweli nimefarijika sana na ujio wa Mheshimiwa Naibu Waziri, na kwa kweli kama mnavyoona ametoa maagizo mbalimbali ambayo lazima afanyiwe kazi haraka yaishe, ili meli yetu ya New Victoria hapa kazi tu.
Kutoa huduma kwa ufanisi kwa wananchi, kwa sababu meli ni mpya. Kwa hiyo lazima hata bandari za kupokelea hao wananchi ziwe mpya. Kwa nashukuru kwamba tumefika hatua nzuri, na sina haja ya kurudia maneno aliyosema naibu waziri kwamba tunasubiri kukabidhiwa meli ili ianze kazi, na taratibu nyingine zote zitafanyika baada ya kukabidhiwa, na mtatangaziwa rasmi lini tunaanza safari. Lakini kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri, meli imefikia 98%. Vilivyobaki ni vitu vidogo sana vya kurembesha meli, lakini vile vile kikubwa ambacho kimebaki ni sisi kukabidhiwa meli na wakandarasi baada ya kuwa wameijaribu. Hiyo meli itakuja huku Bukoba ikiwa tu kwa mara ya kwanza, kwa sababu sheria hazitatupashwa kubeba watu kwa siku ya kwanza, kuja kufanya majaribio, alafu itarudi. Sasa ndio tutaanza safari rasmi.
Mtazamaji, usisahau kwamba korona ipo. Fuata maelekezo ya wataalamu ili kupambana nayo. Sisi tunajali. Wewe je? Jina langu ni Edmund Ruta Jama. Hii ni Meli TV. Meli TV.